Mamlaka ya KEMSA ikishirikiana na Wizara ya Afya na washirika wengine imeunda jopokazi la kushughulikia changamoto zinazoikabili mamlaka hiyo. Mwanahabari Carol Wangari na ripoti kamili.
Baada ya mamlaka ya KEMSA kumulikwa kwa madai ya kufuja mabilioni ya pesa yaliyopotea katika mchakato wa kununua vifaa vya kujikinga na maambukizi ya COVID-19, kampuni hii ikishirikiana na Wizara ya Afya imeanza mchakato wa ununuzi na utendaji ili kushughulikia changamoto zinazokabili mamlaka hiyo, jambo ambalo limechangia mameneja wakuu kurudishwa nyumbani wakati wafanyabiashara wanaohusika katika ununuzi wa vifaa vya matibabu wanapochunguzwa.
We did have from the National Emergency Response Center.
Yes. Who cabinet secretary?
Which CS? It's good you give us names for the record.
Which CS?
We've said the Honorable Mutahi Kagwe, and we also got the emergency response team that was handling COVID.
Yes. Who specifically?
There was an engineer, there was a brigadier somebody, I can't remember his name,
Uh-huh.
who was heading that section. I remember at one stage they came direct to KEMSA, and they wanted specific items which we didn't have.
Okay. Yes. Mm-hmm.
And we were told we need to respond to that aspect. And if we are not able to respond in that warehouse, they'll come and take it over.
Of the board for this company while Kenya is losing money and building billionaires.
Chair.
You guys do not live on Mars. The ministry could request for a board meeting, emergency board meeting, and you could discuss all those issues. But those things were not done. So let's forget all the other issues. Things were not done proper, Chairman.
Kulingana na kaimu mkurugenzi mtendaji Edward Njoroge, kamati ya utekelezaji ya marekebisho imeanzishwa ili kutoa mwongozo na usimamizi katika utekelezaji wa mageuzo yaliyopendekezwa. Baadhi ya mageuzi ambayo yalipendekezwa ni pamoja na mchakato wao wa ununuzi ili kuambatana na sheria ya ununuzi wa umma na utoaji wa mali ya mwaka 2015. Mkurugenzi mtendaji Edward Njoroge ameongeza kuwa KEMSA ilikuwa imefanya uwekezaji mkubwa katika michakato yake yote ya biashara ili kuhakikisha kuwa amri za matibabu katika kaunti zilipokelewa na kushughulikiwa kwa wakati unaofaa. Carol Wangari Wanjiru, Look Up TV, Nairobi.
Naam, shukran sana Carol.